Pasaka ninajaja hapa kukuletea spoti. Ni kwamba bingwa wa dunia Eliud Kipchoge alikuwa anazungumzia kauli yake na wanamichezo chipukizi. Bingwa huyo amefanya mahojiano na runinga ya Look Up katika hafla iliyoandaliwa katika uga wa RFUEA hapa jijini Nairobi. Tazama.
Zungumzia hasa wanaraga wetu. Je, lengo la hafla kama ilikuwa ni ipi na mbona umejitokeza kuzungumzia ama kuwasemesha hawa vijana wadogo wa rugby?
The ideal goal actually is motivational talk as sportsmen and sportswomen. It's to motivate them, to inspire them, make them actually have the real motivation of stay for a long time, know why they are actually in sport, know actually how long they will be in sport, and actually don't to urge them not to have limits in their lives.
Tumeona juzi umejitokeza na kukua yule face ama yule ambassador wa Kenya Magical. Hii inaleta ufahari gani kwa Kenya? Wengine pana hawezi kujua. Labda unaweza tufafanulie tujue, je, wewe kuhusika kama Kipchoge inaleta nini katika nchi yetu ya Kenya kama wewe ambaye ni mkimbiaji mashuhuri?
Yeah, it's a good partnership. It's partnership actually of promoting our lovely country, Kenya. As you know, we are from Kenya, and Kenya is our own home. Kenya is our own business that we are doing. It's about promotion of our heritage. It's about promotion of our animals, the Big Five, our parks. It's about actually, on the other hand, we have gone beyond an extra mile of doing conservation by actually telling people that if you visit us in Kenya, we have kicked out the plastic bottles actually in our camp parks, in our beaches, and that's the way to go. Another, on the other hand, is that we are telling people to come, see the animals, go to our best mountains like Mount Kenya and climb and enjoy and make history and enjoy the scenery of our country.
Tutarajie Kipchoge ndani ya Commonwealth?
Commonwealth iko in the next 3, 4, 5, 4 months, and then World Championship in the next 5 months in America. I've told you all is that we have a lot of Kipchoges in the country, and should have also themselves, they should have chance to promote our country, fly off flag up, and actually to promote their name and actually have chance to expose their talents.
Kipchoge, tumeona utumizano dawa za kutitifua misuli zimekithiri sana. Wewe kama Kipchoge, kauli yako ni ipi kwa wakimbiaji wachanga ambao wanahisi kwamba kutumia dawa hizi ni njia mkato ya kupata ufanisi mkubwa?
As far as doping is concerned, I know many people think that it's a shortcut to riches, a shortcut to have a successful career. But it's good to actually perform in a free and in a clean society, in a clean sport, in order for you to have that confidence. You know, when you top or when you do something actually which is not good, then you are killed when you are performing it. So it's good to shake away guiltiness, just perform. Let us play together. Sport is about freedom of association, freedom of meeting together and competing in a positive way and promote the whole world, and that's the only way.
Swali la mwisho, mwaka huu, mwaka 2022, tutarajie nini kutoka kwa Kipchoge Keino kama mkimbiaji hodari? Tutarajie nini mwaka huu?
Mengi iko, lakini kwa sasa naweka akili yangu kwa mazoezi. Baadaye nitasema nitafanya nini kwa hii mwaka ya 2022.
Safi kabisa, huyu alikuwa ni Kipchoge Keino. Mazungumzo kabisa nilikuwa nafanya naye. Tuende katika taarifa nyingine ambayo nime